Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mshukuru Mwenyezi Mungu ndio kila kitu duniani kwa sababu yeye ndio alituumba. Sisi Tanzania Prison tulikuwa tumeweka dhamira kwamba tupambane ili tupate matokeo katika uwanja wa nyumbani. Unajua matokeo kidogo yalitukimbia, lakini tulikaa na vijana tukaongea, tukasema lazima tupate matokeo kwa sababu mechi inayokuja tunaenda kucheza na Azam Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima tupate matokeo kwanza nyumbani, tukitoka hapa tunaenda kucheza na Azam na kombe la shirikisho ambao tutaenda kuchezea Arusha dhidi ya Sale. Lakini kifupi kwamba matokeo ya leo ndio yangetupa kitu ambacho cha kujenga moma na kujenga uwezo wa kupambana katika mechi zinazokuja. Kwa kifupi mimi nasema hivi, Tanzania Prison sasa hivi tunarudi kimapambano zaidi kwa sababu pointi tulizokuwa nazo sio rafiki. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba nafasi za nne za juu tunazihitaji. Kwa hiyo tumeanza na KMC, tutaenda na Azam, tukitoka hapo tutaangalia ligi inavyoenda, ni nani anayekuja mbele yake. Kama ni yeyote atakuja lazima tupate pointi. Tutaenda kutafuta pointi za Dar es Salaam kwa Azam. Kifupi ni kwamba timu yetu iko vizuri, tuliwasajili na waliokuwepo wote katika afya njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naitwa Christina Mwagala, ni afisa habari wa timu ya KMC FC. Cha kwanza kabisa nawapongeza wachezaji wetu kwa sababu wamecheza kwa kujituma na wamecheza vizuri, na tulifanya maandalizi, isipokuwa tu kilichofanyika ni kwamba hatujapata matokeo, lakini changamoto moja ambayo tumeiona ni kutokana na mazingira ya uwanja. Umeona kabisa kwamba tumecheza katika uwanja ambao umejaa maji. Yaani leo unaweza kusema kwamba lilikuwa linapigwa pira matope, pira maji. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawapongeza Prisons, wamecheza, wametumia nafasi, lakini na sisi pia kipindi cha pili tulipata nafasi tukatumia. Tunajipanga tena sasa kwa ajili ya mechi nyingine.
Jina yangu naitwa Neema Sadara. Nimefurahi sana kuifunga KMC, maana nilikuwa namuogopa Juma Kaseja kwa sababu ni golikipa anayejiamini, anayetishia sana, lakini leo kakubali kupigwa na Prison. Prison oye!